Hello, hello, ni wakati mwingine tena kwenye The Kitchen Show, na leo hii niko hapa kukupa wewe madini ya aina tofauti tofauti, lakini leo niko na ujanja wa aina tofauti kabisa. Tutatengeneza salad, salad ya kipekee kabisa. Unajua Watanzania wengi na Waafrika wenzangu tunapenda kula kwa mazoea, eh? Kama ukikuta hapa ndio choroko tena inabidi ipikwe mchuzi iliwe na wali, lakini unajua kwamba kuna salad ya nafaka? Basi leo hii niko hapa kukufundisha wewe namna ya kuandaa salad ya nafaka ambayo itakusaidia sana wewe ambaye unataka kupunguza mwili, ambaye unataka kuishi kwa afya. Itumie saladi hii kama mlo, unapakua, unakula, unashiba, kwani mchanganyiko huu ni chakula tosha kabisa. Je, saladi ya nafaka inatengenezwaje? Ni saladi ambayo inachanganywa mboga mboga pamoja na nafaka, inaweza ikawa njugu, kunde, maharage, lakini leo hii mimi nimechagua nafaka yangu pendwa ambayo ni mbaazi. Iko hapa imeshachemshwa vizuri, mbaazi yenyewe ni laini kabisa, yaani ukiitafuna very tasty. Ichemshe na kachumvi kidogo. Lakini vile vile hapa niko na choroko, tunaipenda sana mimi na familia yangu. Kwa hiyo nafaka ambayo tutaitumia leo ni mbaazi pamoja na choroko, lakini wewe chukua nafaka yoyote ambayo iko hapo mbele yako, kama ni njugu, kama ni kunde, kama ni maharage, chemsha utengeneze hii kachumbari ambayo itakusaidia wewe sana kwenye diet yako. Moja kwa moja tunakwenda kuanza kutengeneza saladi yetu ya nafaka. Cha kwanza kabisa utaweka nafaka zako kwenye bakuli kama hivi. Nimeweka sasa mimi mbaazi zangu, lakini vile vile ninakwenda kuweka na choroko kama unavyoona. Choroko nilikuwa nataka ziwe kidogo, zisiwe nyingi sana, kwa hiyo sitaweka zote. Unaona, nachanganya vizuri. Yaani kinachotakiwa kila unachoongeza, kazi yako wewe ni kuchanganya. Na vitunguu vyangu ambavyo nimeshakata boksi kubwa ya wastani, ndio style ambayo niliipenda leo. Basi ninaongeza vitunguu vyangu, ninaendelea kuchanganya. Nachanganya vizuri saladi yetu. Unaona imeshaanza kubadilika, imeshaanza kuwa na rangi nzuri. Haya, nikitoka hapo nitaongeza carrot na yenyewe tumeiweka hapa. Mboga mboga hizi sio specific kwamba eti ni lazima utumie hizi hizi. Tumia hata wewe kama una cabbage, kama unapendaga kuweka zile Chinese cabbage, lettuce kwenye salad, weka hizo vitu vyako ambavyo unapendelea kuweka kwenye nafaka zako. Yaani unaziunga hizi nafaka. Ukitoka hapo nitaweka nyanya. Tunapenda sana nyanya kwenye salad, inaongeza sana taste. Nikimaliza kuweka nyanya, imeshachanganyika vizuri, nimeshakata katika mtindo mzuri wa viboksi, ninaenda kuweka matango. Hivi vyote ambavyo nimeviweka hapa ndio vitu ambavyo sisi tunavipendelea kwenye kachumbari. Sasa wewe chukua hiyo kachumbari yako, vitu ambavyo unawekaga kwenye kachumbari, changanya navyo kwenye nafaka. Kwa hiyo hapo unakuwa umepata kachumbari ya nafaka, kachumbari mlo. Wengine wanaenda faa, anachukua viazi vitamu, anakata viboksi boksi vidogo, anaongeza huku, inakuwa chakula kabisa, inakuwa mlo. Nikimaliza hapo nitaweka matunda kidogo. Unaweza ukaweka fruits of your choice. Leo hii nimeweka parachichi pamoja na nanasi. Hizi ndio nilizoamua mimi. Wewe unaweza ukaweka apple, unaweza ukaweka embe, ndizi ya kuiva, tunda ambalo wewe unalipenda. Weka. Na mwisho kabisa ninakwenda kuweka, si mwisho lakini sio mwisho, herbs kama nilivyowaambia. Leo tumeweka coriander pamoja na oregano. Huu ni mchanganyiko ambao nimeweka haya majani unayaona hapa, nachanganya vizuri. Mwisho kabisa tunakwenda kuweka black pepper, pilipili manga. Hiki ni kiungo muhimu sana kwenye kachumbari, mno mno mno. Black pepper itakusaidia kwenye digestion. Watu wengine tunapenda chumvi kwenye salad, na nita add chumvi ya mawe kidogo, sio mbaya. Wengine wanapenda kuitafuna hii pilipili manga kama ilivyo, wapenzi wa pilipili, na yenyewe nimeongeza kidogo. Basi nitachanganya huu mchanganyiko wangu. Kama unapenda pilipili, sisi tuko na watoto, kwa hiyo sijaweka hii, lakini kama unapenda pilipili, kata kata vipande vya pilipili, weka kama we ni mpenzi wa pilipili. Ni nzuri sana kwa afya, unaweza ukatumia. Jamani, saladi yetu ya nafaka ipo tayari.
Muonekano wake ndo kama huu unavyouona hapa. Watu wengine wanaita dressing kama utapenda. Watu wanapenda kuweka limao, wengine wanapenda kuweka vinegar, eh? Kuona mimi hapa niko na mchanganyiko wangu, nimeweka hapa limao na spices ambazo napenda ili kuongeza ladha. Kwa hiyo nitaweka na mimi hapa ili tupate ule uchachu vizuri, harufu nzuri. Unaona? Kwa hiyo saladi yetu ya nafaka itakuwa tayari. Wewe ambaye umekwenda hospitali, umeambiwa usitumie nyama, uzito umeshakuwa mkubwa, usile wanga wa kupitiliza, basi hiki kikawe chakula chako. Unachukua sahani yako ya kutosha, unakaa unakula. Unakula taratibu, kama ni dinner, kama ni lunch, kama ni breakfast, ifanye kuwa mlo wako, kwa sababu hapa kuna protein, kuna matunda, kuna mboga mboga. Kwa hiyo unapata meal kamili, kama vile ungesonga ugali ule, ungepika chakula kingine pamoja na mboga ule. Sasa vyote viko hapa kwa pamoja. Hii ndio saladi yetu ya nafaka. Wale ambao mnataka kupunguza mwili, hii utakula utashiba, haitakwenda kurundika mafuta ndani ya mwili wako, itakuweka sawa na utakuwa vizuri. Wewe ambaye tayari umeshakuwa diagnosed na magonjwa mbalimbali, lifestyle diseases, uko na cancer, uko na stroke, umepata pressure, una kisukari, tafadhali ingia utengeneze saladi yako ya nafaka, itumie hii kama mlo badala ya kuendeleza ile ratiba yetu ya kula wanga mpaka unapitiliza. Ni matumaini yangu umejifunza kitu kizuri, umejifunza kitu kipya leo hii. Hebu nenda kamtengenezee huyo mgonjwa wako leo hii saladi ya nafaka, alafu uje uniambie. Kumbuka unaangalia IAA TV, kipindi ni The Kitchen Show na mtangazaji wako ni Mami Aika. Niko hapa kukupa wewe ujanja. Stay tuned for the coming segment, The Diet. Hey, karibu sana kwenye segment ya diet, na leo hii kwenye diet nimekuandalia topic ya dim kabisa ambayo hautoisikia popote zaidi ya The Kitchen Show ya IAA TV pamoja na mtangazaji wako Mami Aika. Basi leo hii kwenye segment ya The Diet niko hapa kuzungumza na wale wagonjwa wa lifestyle diseases ambao wanaumwa magonjwa kama pressure, kisukari, wamepata stroke, eh? Magonjwa kama arthritis, ile viungo kuuma, pamoja na gauti, kupata maumivu ya mifupa na viungo kwa ujumla. Watu ambao wanapata shida kama hizi, ukweli ni kwamba matatizo kama haya yanaanzia na chakula na ulaji wako ambao unakula, na ndiyo maana ninaweza nikakuhakikishia ukweli wa pointi hii. Kuna aina ya chakula unamaliza kula baada ya dakika 20 mpaka nusu saa, wakati kimeshaanza kuingia kwenye mwili wako na kufanya kazi, unaanza kusikia maumivu, unaanza kusikia uchovu, unaanza kujisikia vibaya kabisa, hali ya kuumwa, kama hata ulikuwa ni mahali umeenda kupata chakula cha jioni, hata safari ya kurudi nyumbani tena unaiona ni ngumu. Unaona sasa mbona hali yangu imeshabadilika. Lakini hii ndio ukweli unaojulikana kwamba unakuwa umeingiza chakula ambacho ni sumu, chakula ambacho hakifai ndani ya mwili wako. Basi wewe ambaye tayari umeshakwenda hospitali, ukaambiwa kwamba wewe unaumwa kisukari, unaumwa pressure, unaumwa gauti, arthritis, magonjwa kama hayo, inabidi uwe makini sana na kitu ambacho unaingiza mdomoni kwako. Na utakapokuwa makini hivyo, utaweza kujisaidia kujizuia ile hali ya ugonjwa kuendelea kutambakaa kwenye mwili wako. Na kimbilio lako sasa inabidi iwe vyakula ambavyo ni fresh. Vyakula gani ambavyo ni fresh? Ni kama saladi, mboga mboga, mboga mboga za aina zote zinakuhusu sana. Vyakula kama herbs, vyakula tiba, vitu kama rosemary, lavender, mint, hizo ndo herbs zinakufaa sana kwa ajili yako wewe ambaye unaumwa. Moringa ni nzuri sana kwa ajili ya nyinyi ambao mna shida hizi za lifestyle diseases. Hii inabidi utumie majani ya moringa, mbegu za moringa, kwa Kiswahili tunaita mlonge. Hii ni nzuri sana kwa ajili yako, itumie asubuhi, mchana, jioni mpaka utakapoona hali yako imekaa sawa. Lakini pia unashauriwa sana kunywa maji safi na salama. Hakikisha yasiwe maji ambayo ni ya product zenye kemikali. Hakikisha ni maji ambayo yametoka kwenye vyanzo vya asili vya maji.
Basi utakapoweza kumaintain ukaingiza vyakula hivi ambavyo ni tiba kwa wingi kwenye mwili wako, ninakuhakikishia utaweza kubalance sukari yako, utaweza kubalance pressure yako, utaweza kushangaa maumivu yale yote ambayo ulikuwa unapata kwenye gauti au arthritis, kuvimba mwili, vyote vitakata. Basi ndivyo hapo utakapobidi ubadilishe diet yako, na ndio habari hizi hizi ukienda hospitali utaambiwa kwamba acha nyama, acha vyakula vya wanga vya kupitiliza, acha sukari ya viwandani, vitu kama soda, pombe havifai kabisa kwa mgonjwa. Basi ninaomba sana sana wenzangu ambao na nyinyi ambao bado hamjaumwa, bado hamjaenda hospitali mkaambiwa kwamba mnaumwa, anza kula kama unaumwa sasa hivi. Yaani tengeneza chakula chako kama vile mtu ambaye anataka kurudisha afya yake. Utakapofanya hivyo utajizuia na wewe siku moja kuja kupata habari mbaya, kuambiwa kwamba una pressure, una kisukari, una kansa. Utakuwa umejiepusha na vizungumkuti kama hivyo. Na kama tayari umeshapata maambukizi, unaumwa, basi badilisha mtazamo wako wa maisha, badilisha mtindo wa maisha. Na ndio maana magonjwa haya yanaitwa lifestyle diseases. Ni magonjwa yanayotokana na mtindo wa maisha. Basi ilikuwa kama kila siku lazima uende na marafiki zako mpate walau bia mbili tatu na nyama choma, ndo siku yako inakamilika. Basi badilisha hizi ratiba mpaka mwili wako utakapokaa sawa. Ni hayo tu niliyokuwa nayo leo hii kwenye segment ya The Diet. Kumbuka unaangalia IAA TV, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Mami Aika, na kama unavyoniona umaridadi hivi nilivyopendezeshwa na hizi African products ni Beauty Heaven TZ Arusha ndio wamenipendezesha. Unaweza ukafollow page zao, na mimi napatikana kwa Mami Aika's Kitchen. Ingia kwenye Instagram yangu, kwenye YouTube andika Aika Matemo, unanipata vizuri kwa ajili ya kupata mfululizo wa vipindi kama hivi na maudhui zaidi. Asanteni sana, mpaka siku nyingine. Kwaherini.